Na mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya. Dakika 89 hivi tayari zimeshaondoka. Tuna dakika kadhaa zimebakia kwa ajili ya kumalizia dakika zetu 189 ya kipindi chetu cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya, na kwa hivi sasa ni wasaa wa mada ya siku. Vyama vya siasa tayari vimeshapuliza kipenga chake kuelekea uchaguzi mkuu. Tayari wagombea wa nafasi ya ngazi ya uraisi, nafasi kubwa kabisa, wameshaanza kujitokeza katika vyama vya siasa, hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kutia nia ya kugombea nafasi hiyo ya uraisi. Wagombea ambao wameonyesha nia kutaka nafasi hiyo ya juu na kuomba vyama vyao viwaridhie kugombea nafasi hiyo ni hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni Lazaro Nyalandu, Bwana Peter Msigwa na hali kadhalika Tundu Lissu ambao tumewasikia mpaka hivi sasa. Tutaendelea kuwasikia wengine katika chama hicho wakiendelea kujitokeza kuomba ridhaa ya chama chao ili waweze kupitishwa kugombea nafasi hiyo. Upande wa Chama cha Mapinduzi leo, hasa katika upande wa Zanzibar, nafasi ya urais wataanza kujitokeza. Kipenga kilishapulizwa, sasa leo kinaanza kazi inaanza, na tutashuhudia watu mbalimbali wakijitokeza na kutangaza nia ya kuomba nafasi hiyo ya juu ya uraisi. Ni uchaguzi wa serikali ya awamu ya tano ambao unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Wakati hayo yakiendelea, basi Tume ya Taifa ya Uchaguzi nayo imejiweka sawasawa kuhakikisha basi zoezi la uwekaji wazi daftari la awali kwa awamu ya pili kwa ajili ya kukagua na kuhakikisha kwa ajili ya kurekebisha dosari kadhaa zilizojitokeza wakati wa zoezi la kujiandikisha zinakuwa sawasawa, ili mpiga kura ili taarifa za mpiga kura ziwe sahihi kabisa wakati anaenda kupiga kura kumchagua kiongozi anayemtaka. Katika kuangazia basi kwa namna gani zoezi hili la uwazi linavyoendelea hivi sasa, ninao wageni wangu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ninaye Monica Mnanka, yeye ni mkurugenzi msaidizi idara ya habari na elimu ya mpiga kura kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Nzuri, nashukuru sana.
Hali kadhalika ninaye mgeni mwingine hapa akijulikana kama Nuru Riwa, yeye ni afisa elimu ya mpiga kura kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Karibuni sana.
Asante.
Naona mambo lazima yawe sawa sawa mapema.
Ya, ni kweli.
Ili watu wote waridhike. Lakini hivi karibuni mlikuwa na mkutano wa vyama vya siasa. Mlikutana nao na pamoja na mambo mengine mlizungumza masuala mbalimbali kuhusiana na kuelekea uchaguzi mkuu. Mkutano ule mlipata matokeo gani kutoka kwa vyama vya siasa? Tuanzie hapo alafu tutakuja huku kwenye zoezi la uwekaji wazi daftari.
Jamani, naona unachomekea. Unaongea kuhusu mambo ya uwekaji wazi wa daftari la awali.
Sawa sawa.
Yale yalikuwa ni mambo ya ilikuwa vyama vya siasa vinasaini maadili ya uchaguzi.
Ndio, ndio.
Na yalishapita na viongozi walikubaliana, wakajadili, wakaweza kusaini yale makubaliano kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi kwa nia moja pamoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ningependa sana tujikite kwenye mambo ya uwekaji wazi, wananchi waweze kupata taarifa.
Taarifa. Kwa hiyo hilo tuliache.
Ya, tuliache kwanza kwa
sawa sawa. Basi sawa, tuelekee huko ambapo unaona ni sawa sawa. Tuzungumzie hilo zoezi la uwekaji wa wazi daftari la awali. Awamu ya pili laanza lini kwanza?
Linaanza tarehe 17 mpaka tarehe 20 ambapo tutaweka daftari wazi. Wananchi watakuwa na fursa ya kuweza kukagua lile daftari, kuhakiki taarifa zao kama ziko sawa, na pale ambapo tutahitaji marekebisho basi tutaweza kuwasaidia kufanya marekebisho hayo. Yeah.
Na hasa katika awamu ya kwanza ile mliofanya, mligundua kuna dosari gani ambazo zimejitokeza?
Dosari zilikuwa zimejitokeza ni kukosewa kwa majina, kuna baadhi ya picha zilikuwa hazionekani, swala ambalo limefanyiwa kazi sana na tume, na kuna baadhi ambavyo bado hawajapata zile picha, taarifa hazijakamilika. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka wazi kwa mara ya pili ili taarifa tuweze kukamilisha kwa wale ambao taarifa zao hazijakamilika. Yeah.
Nuru, zoezi hili linafanyika katika mikoa gani sasa? Kwa sababu muda wenyewe umetutupa mkono na tuna watu wanaanza kujiandaa kwa ajili ya shughuli za kampeni na uchaguzi na hasa kutia nia kama hivi tunavyoona na watu kujiandaa.
Kweli, swali zuri. Kwanza tutambue kwamba yaani tume au iko kisheria, lakini pia huu uwekaji wazi Uko kisheria unatakiwa ufanyike mara mbili kabla ya uchaguzi mkuu.
Sawa.
Lakini hili zoezi linafanyika kwa mikoa yote Tanzania bara na visiwani, kimaanisha Zanzibar. Zoezi hili litaanza tarehe 17 kama alivyozungumza mwenzangu hadi tarehe 20.
Katika mikoa yote 20.
Mikoa yote Tanzania, namaanisha Tanzania bara na visiwani au Zanzibar.
Sasa mmejipangaje? Ni siku ngapi hizi? Kama siku tatu hivi?
4.
Ni siku 4.
Ni siku 4.
Yeah, ni siku 4. Kwa hiyo watu ambao wanahusika ambao wanatakiwa kufika kwenye eneo hilo ni wale wapiga kura wote waliojiandikisha 2015 katika daftari la kudumu la wapiga kura, na pia wale wote ambao wameboresha taarifa zao wakati wa ambao tunaboresha kwa mwaka wa 2019 na 2020. Tulikuwa na mazoezi hayo na unafahamu, wananchi waliweza kupata fursa ya kuweza kurekebisha taarifa zao zote ambazo kwenye daftari hili la kudumu la wapiga kura. Sasa hao wote ndio wana fursa za kuja kufika na kurekebisha taarifa zao. Na wale ambao taarifa zao hazijakamilika, kuna watu ambao waliweza kupata fursa ya kwenda kuhakiki taarifa zao katika daftari la awali kwa awamu ya kwanza, na bahati mbaya wakakuta kwamba kuna taarifa zao hazijakamilika.
Ndio.
Wengine wamerekebishiwa taarifa zao, lakini kuna wengine ambao mpaka sasa hivi bado taarifa zao hazijarekebishwa, yaani kwamba taarifa zao zinasoma kwamba hazijakamilika. Kwa hiyo hao watu wote tunatoa fursa kwao sasa, wito kwamba waweze kufika na kuweza kurekebisha zile taarifa zao. Hayo ndio makundi ambayo yanatakiwa. Na mtu anaweza kufika kule, yeye binafsi anaweza akafika kwenye kituo cha ambacho tumebandika orodha ya majina yao katika vituo vile ambao walijiandikishia, vile ambao wakati wanaboresha taarifa zao. Kila kituo anakuta imebandikwa lile daftari. Anahakiki, anakagua na kuhakiki. Anaangalia kama taarifa zake zipo vizuri, anahakiki majina yake yako kamili, hamna shida yoyote. Kwa hiyo huyo ataondoka na kwenda kusubiria tu uchaguzi. Lakini kwa yule ambaye atakuta dosari, jina limekosewa, badala ya jamaa limeandikwa jamaa, au badala ya kuweka me wameweka ke, basi afike aweze kurekebishiwa. Hajakuta picha, taarifa yake haijakamilika, basi afike katika kituo ambacho kitakuwa kimepangwa katika halmashauri zote za Tanzania, kutakuwa na kurekebisha taarifa.
Sawa sawa.
Na kuna vituo specific ambavyo sasa vyenyewe vitakuwa na, tutaweka vile mashine kwenye vituo vile specific kabisa, kwamba wale ambao kwa mfano kuna kata ya Kipawa katika kituo kinaitwa cha ofisi ya WEO Kipawa, wenyewe taarifa zao, wengi taarifa zao hazijakamilika. Wale watapata fursa ya kuwekewa mashine pale kwenye kituo cha WEO Kipawa, wataenda wataboresha taarifa zao. Pia kuna shule ya Mwongozo, shule ya msingi Mwongozo, kata ya Mwananyamala, wenyewe pia watapata fursa ya kwenda wenyewe watakuwa na kituo chao pale pale kwenye shule ya msingi Mwananyamala B, na wenyewe wataenda wataboresha taarifa zao. Lakini kwa wengine wote katika Tanzania yenyewe itakuwa ni katika halmashauri. Umeenda kwenye kituo ulichojiandikishia ukahakiki taarifa zako hazijakaa sawa, unachotakiwa sasa wewe unaenda kwenye halmashauri yako pale, unaenda unapata taarifa, unawaambia jamani, mimi taarifa zangu hazijakamilika, naomba kufanya nini? Kuweza kuboresha, kurekebisha taarifa zangu. Utapewa hiyo fursa katika halmashauri na utaweza kurekebisha taarifa zako.
Sawa sawa. Zoezi hili litawahusu wale ambao tu walijiandikisha na wale ambao tayari walikuwa katika mfumo huo.
Ndio.
Sio watu wapya ambao wana umri huo wa kupiga kura labda hawakujiandikisha na labda ndo wametimiza umri huo.
Hapana.
Labda Nuru na yeye tumpe nafasi aeleze.
Ni swali zuri, ni swali zuri. Hii zoezi la uwekaji wazi tutambue kwamba tunamlenga yule ambaye yumo kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ambaye ameandikishwa 2015 hadi 2019 2020 ambayo zoezi lilikamilika. Na tuliweka wazi awamu ya kwanza ambayo pia tuliwaandikisha wapiga kura wapya ambayo iliisha Aprili. Lakini kwamba tutambue ili zoezi hili kwa wale ambao wapo kwenye daftari. Lakini pia kuna njia za kuhakiki taarifa. Kuna njia nne za kuhakiki taarifa. Kwanza kabisa tunamsihi mwananchi ambaye yumo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura aende kwenye kituo chake alichojiandikishia akahakiki taarifa yake. Kutakuwa na orodha ambayo imebandikwa pale ya wapiga kura wote. Kwa hiyo anatakiwa ahakiki pale taarifa zake.
Sawa.
Lakini pia kuna njia ya pili ambayo tunatumia simu ya kiganjani kwa jina maarufu simu janja. Atabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli kuhakiki.
Kwa ajili ya kuhakiki taarifa zake.
Hata sasa hivi kama mtu ananisikia hapo alipo, hahakiki.
Anabonyeza hakiki kwamba mimi ndo taarifa zangu ndo hizi.
Atabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha ataenda namba 9 uchaguzi mkuu, kisha ataenda namba 1 Kuhakiki taarifa za mpiga kura.
Sawa sawa.
Lakini kuna njia ya tatu ambayo hii ni njia ya call center. Kuna njia ya call center. Hii pia kutakuwa na call center ya watu kupiga kura kwa kupata ufafanuzi mbalimbali ambao tutabonyeza. Hii ni bure kwanza. Nawajulisha kwamba wananchi ni bure. Utapiga 0800 11 00 21. Narudia tena 0800 11 21 00. Narudia tena.
Sasa inatosha tu namna hiyo, watu wameshakuelewa.
Okay. Nilikosea kidogo.
Sasa mtu ambaye anaenda kuhakiki taarifa zake vizuri, anapaswa kufanya nini?
Okay.
Monica.
Mtu anataka kuhakiki taarifa zake vizuri.
Katika zoezi hili ambalo mtaweka wazi daftari.
Katika zoezi hili ni vyema mtu akaenda mwenyewe kwenye kituo akahakiki, akaangalia jina liko sahihi, picha yake ipo, anakuwa anajiridhisha. Kwa sababu kwenye hii ya viganjani unakuta haiwezi kuonyesha kama hamna picha au hamna hii, kuna hii dosari, lakini utaangalia jina kama limekosewa itaonyesha pia kama jina limekosewa. Lakini kwa picha hutaweza kuona. Kwa wale ambao kipindi ambacho tuliweka wazi kwa awamu ya kwanza, alienda kituoni akakuta taarifa zake hazijakamilika, tunawasihi au tunatoa wito sasa waende vituoni wakahakiki, kwa sababu nyingi tumerekebisha. Kwa hiyo akienda kituoni atapata fursa, na sio lazima aende yeye. Mtu mmoja kwenye familia anaweza akaenda akahakiki taarifa kwa watu wote wa familia ile, akahakiki, na akiona kwamba kuna dosari basi atamtaarifu yule ambaye ana dosari na akaweza kuhakiki. Kwa hiyo ile njia ya kwenda mwenyewe kituoni inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu vituo viko maeneo ambayo ni karibu. Tuliweka vituo ambavyo viko maeneo ya karibu na maeneo ambayo wanaishi watu. Kwa hiyo ni vyema kwa yule aliyehakiki kwa awamu ya kwanza akakuta kuna dosari, aende tena sasa hivi akahakiki ili aweze kujua kwamba taarifa zake zimekamilika au la.
Mwitiko wenyewe ukoje kwa wananchi wa kujitokeza katika kuhakiki daftari lao? Si ule mlifanya nani, mliweka wazi ile awamu ya kwanza ya daftari hilo?
Okay, mwitikio ulikuwa wa kawaida kwa sababu kulikuwa na hizo njia nne za kuweza kuhakiki taarifa. Na kipindi kile unajua kulikuwa na maambukizi makubwa sana ya COVID, huu ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo watu wengi walijitokeza, ni wachache hawakwenda kuenda kuhakiki. Kwenda kuweza kuhakiki taarifa zao. Lakini sisi kama tume tumejipanga, na hata kipindi hicho tuliweza kujipanga. Tumeweza kuzingatia hatua zote za kiafya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi katika vituo vyetu. Tume imeweza kutumia gharama kubwa kuweza kuhakikisha kwamba inafuata zile taratibu. Mwananchi akifika kituoni ataelekezwa namna ya kuweza kufuata zile taratibu za kiafya, ataweza kuelekezwa sehemu atanawa mikono yake. Wakati akienda kufanya zile taratibu za kama yule ambaye anaenda kurekebisha taarifa zake, atakuta kuna vifaa ambavyo vimewekwa vya kuweza kumkinga. Kwa hiyo taratibu zote za kiafya zimeweza kuzingatiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo wananchi wanashauriwa tu waende wafike kwenye vituo waweze kuhakiki taarifa zao, kwa sababu safari hii hata tunavyojua pia maambukizi yamepungua sana, na pia tume bado imechukua tahadhari.
Tume imeendelea kuchukua tahadhari. Tulikuwa tuna nyie wadau wenu wakubwa ni vyama vya siasa.
Ndio.
Vyama vya siasa vinatoa mchango gani katika kuhamasisha watu wake wanajitokeza kwa wingi ili waweze kuhakiki taarifa zao kama hivi?
Vyama vya siasa kabla ya zoezi huwa tunawaita, tunakaa nao, tunawaambia jamani, sasa hivi tunaenda kuboresha taarifa. Sasa hivi tunaenda kuweka wazi. Tunawasihi kama wadau wetu wakubwa muweze kufanya nini? Muweze kuhamasisha wafuasi wenu na wanachama wenu waweze kujitokeza, kwa sababu hao ndio wadau wao.
Hao ndio wadau wenu.
Yeah. Kwa hiyo ni wakati wao sasa kutumia muda huo na wao kuweza kuwahamasisha wafuasi wao na wale ambao ni wanachama wao waweze kujitokeza kwa wingi wakahakiki taarifa zao, ili mwisho wa siku awe kwenye daftari tuwe na watu ambao ni sahihi. Na pia kwenye daftari wakati wa kupiga kura mtu awe na kitambulisho ambacho kinakidhi vile vigezo.
Sawa sawa. Na palikuwepo na malalamiko, nakumbuka hata zoezi mlivyokuwa mnaliendesha, baadhi ya vyama hivyo vya siasa vilikuwa vinajitokeza, kulikuwa kuna hali fulani ya kutoelewana. Mmeshamaliza hayo matatizo ambayo mlikuwa nayo na vyama vya siasa?
Matatizo gani?
Kulikuwa kuna malalamiko kwamba kuna watendaji wanachelewesha hata kufungua vituo vyenyewe, watendaji wanakuwa vitu kama hivyo vilikuwepo wakati wa zoezi hilo la uandikishaji awali.
Specific hapana, kwa sababu katika vituo vyetu vya kuandikisha Kunakuwa na wale mawakala wa vyama vya siasa. Mawakala wa vyama vya siasa lengo lake ni anakuwa pale kulinda maslahi ya chama chake. Pia na kuwaangalia watu kwamba wanaokuja je, ni sahihi? Wanatokea eneo na sehemu husika? Na kama zoezi, kabla ya kuanza zoezi, muda mwafaka wanakuwa na fomu zao za kuhakikisha kwamba nimeridhika na zoezi linaendelea. Hatujapata malalamiko yoyote kuhusu kuchelewa kufungua vituo. Sijasikia, labda wewe jamani ndio nasikia kutoka kwako. Kwa kweli hatujapata malalamiko ya kwamba tumeweza kuchelewesha vituo kufunguliwa, hapana.
Na mashine zenyewe zina shida, zimekuwa zikielezwa hivyo. Nuru, ulishawahi kusikia kitu kama hicho?
Hapana, kwa kweli, kwa sababu ile BVR ilianza, mfumo wa BVR ulianza 2015. 2015 kulikuwa na changamoto, lakini kwa sasa hivi katika uboreshaji uliopita BVR ilikuwa ina uwezo wa kukaa na chaji ndani ya siku 6 au hadi 4. Kwa hiyo hatujapata lalamiko hilo kama mwenzangu anavyosema, ndio tunakusikia wewe. Lakini pia tutambue kwamba hili zoezi tunawafuta wale waliofariki ili tuwe na daftari lililo hai. Kwa sababu tunawaandika katika mfumo wa BVR kuna tulioandikisha kuanzia 2015 hadi sasa hivi ni 2020, ni kipindi kirefu. Kuna ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tuwasi wananchi waweze kujitokeza kutoa taarifa kwa ndugu jamaa wale ambao wamefariki, ili mwisho wa siku tuwe na daftari la mpiga kura lililo hai.
Sawa sawa. Nuru, ulikuwa nani? Monica, ulikuwa unataka kuchangia jambo?
Nilikuwa nataka kuongezea hapo. Pia kipindi hichi wananchi wanakumbushwa au wanapewa fursa ya kuweza kuweka mapingamizi. Kama kuna watu ambao wamo kwenye daftari ila awali na hawana sifa au wamepoteza sifa, ndio muda mwafaka kabisa wa watu
kuweka mapingamizi, kwamba huyu hapana.
kuweka mapingamizi Monica huyu sasa yeye sio mzaliwa wa Tanzania. Au huyu Monica hajatimiza umri wa miaka inayotakiwa miaka 18. Kwa hiyo naweza nikaweka pingamizi wakati huu, nafika kwenye ofisi ya halmashauri na mimi naweka pingamizi. Yeah. Kwa hiyo wananchi pia tujitokeze kuweka mapingamizi kwa wale ambao hawana sifa ili tuwe na daftari ambalo linaaminika. Na yeah.
Huoni kwamba wakati mwingine mtu anaweza akakuchelewesha muda tu, yaani mradi tu akuvuruge?
Sheria ziko wazi. Ukiniwekea pingamizi kwa kunivuruga, kuna taratibu zinafuatwa. Kwa sababu Jamali, utaleta pingamizi lako kwamba mimi sijafikisha miaka 18.
Sawa.
Utakuwa na vidhibitisho vyako. Afisa mwandikishaji atachukua malalamiko yako, atachukua lile pingamizi lako, na yeye atalifanyia, atamtaarifu muhusika. Muhusika ataweza kufanya nini? Kujitetea. Ataleta na yeye viambatisho vyote vinavyotakiwa. Unajua uzuri wa tume inafanya kazi zake kwa kufuata taratibu na sheria za uchaguzi, hata sheria za nchi. Kwa hiyo haiwezi kwamba mtu anakuchelewesha na muda umewekwa kabisa. Kama ni pingamizi umeniwekea, tutafuata utaratibu ule na mwisho wa siku tutapata ukweli halisia.
Na sasa baada ya hapo ukweli kwamba mimi sasa ni kweli nathibitishwa kwamba mimi ni raia na umri huu wa kupiga kura na umenivuruga, yani kwa maana kwamba mtu mradi tu akuondoe kwenye malengo yako, mnawachukulia hatua gani watu ambao wanafungua mashauri kama haya, wanataka kuvuruga watu wengine? Ama ndo basi imeshathibitisha, ndo basi mambo yanaendelea kama kawaida?
Kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wale ambao wamo kwenye daftari ni wale ambao wana sifa. Kama unazo sifa, hamna shida.
Siwezi mimi kuthibitisha nani taarifa zangu kwako, mambo yakaisha hapo hapo.
Nani akathibitisha?
Mimi hapa.
Ukathibitisha kwangu kama mpiga kura au
kama mtu anakuja na shauri kunipingia mimi, kuniambia kwamba mimi sio raia.
Ndio.
Mimi sina kuja kwako tu nathibitisha kwamba hii taarifa ni za uongo basi.
Unafika kwa sasa, kwa sababu huyu anayepinga atafika katika ofisi za halmashauri kwa sasa tulivyoweka. Akifika kwenye halmashauri atapewa fomu maalum, atajaza. Kwa sababu huwezi kutoa pingamizi tu kwa mdomo au kwa kuongea.
Sawa.
Mimi nitatoa pingamizi, kuna fomu maalum utajaza, una vielelezo utaweka. Sawa. Ukishaweka vile vielelezo, afisa mwandikishaji sasa atakuwa na jukumu la kuangalia, atataarifu upande wa pili ili tuweze kupata nini majibu yake. Je, yeye anasemaje? Kwa sababu ni huru na ni sheria zinafuata. Akishatoa utetezi wake sasa, afisa mwandikishaji atatoa maamuzi kutokana na utetezi. Kama yule anaonekana kwamba bado anazo sifa, hata kama amepingwa bado anazo sifa, atatoa uamuzi kwamba aendelee kubaki kwenye daftari. Lakini kama kukiwa hamna sifa, umepoteza sasa sifa baada ya muda huo, itabidi tukuondoe kwenye daftari.
Sawa. Baada ya marekebisho haya ya awamu ya pili ambayo mnafanya, nini kinachofuata? Nuru.
Baada ya marekebisho tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Ndio kama tulizungumza hapa mwanzo, tunasubiri bunge likishavunjwa Ndio tutangaza uchaguzi mkuu kwenye magazeti ya serikali. Hapa tuko kwenye hatua ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza wananchi wajitokeze, wahakiki taarifa zao hasa kwenye vituo.
Sasa.
Wafike kwenye vituo wahakiki taarifa zao, kwa sababu tuna changamoto hiyo kama mwenzangu alivyozungumza kwamba ya picha. Unapohakiki kwenye njia yako ya simu picha haitajionyesha. Lakini pia tutambue kwamba tume imezingatia tahadhari zote za kiafya. Kwa hiyo na wewe mtu ambaye unaenda pale kwa zoezi hili, lazima na wewe uchukue tahadhari zote. Kama mfumo wetu wa serikali unavyoeleza kwamba kuna kuvaa barakoa, kukaa mita 1 na zaidi kwa hao ambao wataenda halmashauri.
Sawa sawa. Kwa hivyo ile ratiba inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza mchakato wa mzima mpaka tarehe ya kupiga kura, tarehe ya wagombea kwenda kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hiyo ratiba ina ukweli?
Hakuna ukweli.
Kwa hivyo ratiba yenyewe bado haijatoka.
Bado haijatoka. Ndio maana tuko katika uwekaji wazi. Maana hiyo naizungumzia ni ya uchaguzi, si ndio?
Ndio.
Bado haijatoka. Tume haijatoa taarifa yoyote kulingana na uchaguzi. Tuko kwenye uwekaji wazi wa awamu ya pili au ni awamu ya mwisho kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mengi ya watu wanayosikia kwenye mitandao sio taarifa za tume. Taarifa za tume ni hizi hapa ambazo tupo sasa hivi hapa tunaelezea kuhusu uwekaji wazi.
Ndio hizi hapa.
Ina maana tungezungumza sisi, ina maana ndio ingekuwa taarifa rasmi, lakini taarifa ambazo ya tume ndio yenye mamlaka.
Kwamba nyie ndio wenye mamlaka. Ndio hizi hapa taarifa kwamba hakuna hizo taarifa.
Hakuna hizo taarifa. Sasa hivi tunazungumzia uwekaji wazi wa daftari la awali la awamu ya pili.
Sawa sawa. Kwa hivyo Monica, ratiba hasa inatoka pale ambapo bunge limeshavunjwa.
Bunge likishavunjwa ndio sasa tume ndio ina mamlaka sasa ya kuweza kutangaza tarehe rasmi ya uchaguzi. Hamna mtu yeyote ambaye anatangaza na tume haiwezi kutangaza kabla. Unaona? Kwa hiyo hivi vitu viko kisheria na kuna taratibu zake.
Sawa sawa. Kwa hivyo kesho rais ndo anahutubia, atahutubia bunge na kuliaga bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo mpaka taarifa za kulivunja bunge lenyewe zikiwa rasmi kwenye gazeti la serikali,
Yes.
Ndio.
ndio kwa maana kwamba ndo mtatangaza ratiba.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo watu wasidhani kwamba kesho rais akimaliza tu sasa na sisi ndio tunatangaza. Hapana, kuna utaratibu. Akishafunga, amelifunga bunge, hizo ni taratibu zingine za kwenye taasisi nyingine. Baada ya hapo sasa, baada ya kwamba taarifa rasmi bunge limevunjwa, hapo sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio inatangaza tarehe rasmi ya uchaguzi.
Sawa, hili swali hili halitokuwa katika zoezi la uwekaji wazi, lakini hivi sasa kuna mashirika ambayo yameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kutoa kutaka nia, kuonesha nia yao ya kutaka kutoa elimu kwa mpiga kura.
Tunaita asasi za kiraia.
Okay, sawa. Tunaita okay, yeah.
Asasi za kiraia.
Zile ni asasi za kiraia na kuna utaratibu wake. Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa inatoa fursa kwa ajili ya kuwaita sasa kwamba tunaomba muweze kuwasilisha maombi yenu na muweze kutoa elimu ya mpiga kura, kwa sababu kila mtu ana haki ya kutoa elimu ya mpiga kura, ila ufuate utaratibu unaohusika. Na tayari tushapata maombi kutoka kwa hizo asasi ambazo zinataka kutoa taarifa, kutoa elimu ya mpiga kura. Na sisi tuko kwenye mchakato wa kuweza kuzipembua sasa.
Mnazichanganua.
Tunachanganua zimekidhi sifa, vigezo vile, kwa sababu tunatoa vigezo amekidhi, hajakidhi. Baadaye sasa tutaweza kuzitaarifu kwamba hizi ndizo tayari sasa zinaweza zimepata vibali na zinaweza zikatoa elimu ya mpiga kura.
Na vigezo vyenyewe ni vipi hasa? Na sifa zenyewe hasa mnazoziangalia hizi asasi ambazo zinaonesha nia ya kutaka kutoa elimu ya mpiga kura. Nuru.
Swali zuri. Kwanza kabisa kama tulivyozungumza kwamba tume iko kisheria.
Sawa, tume tunajua iko kisheria.
Kwa yule ambaye anaomba, asasi za kiraia tunazizungumzia, yule ambaye anaomba kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kutokana na uchaguzi, sababu elimu ya mpiga kura sasa hivi inaenda kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio.
Umeelewa? Wapo kwenye process, lakini moja wao ya sifa naweza nikazungumza ambayo ipo kisheria, ina maana ipo ina usajili kwanza. Lazima iwe katika usajili ambao umepewa kabisa kibali na msajili wa hizo taasisi kupata hiyo kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura. Lakini pia kuna vigezo mbalimbali ambavyo vinatakiwa yani vihoane au viendane na maadili ya tume.
Sawa sawa.
Lakini mojawapo iwe na kibali cha kutoa hiyo elimu.
Sawa sawa, iwe na kibali. Baada ya Kuweka wazi daftari baada ya tarehe ya kuvunjwa kwa bunge rasmi na kutoa ratiba. Kuanzia hivi sasa mna mpango mwingine wa kukutana na vyama hivi vya siasa ili kuona kwa namna gani sasa mambo yalivyo na tunaelekea uchaguzi na kupanga mambo yaende vizuri? Mna mpango huo, Monica?
Ndio. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa na kawaida ya kukutana na wadau wake kuzungumza masuala mbalimbali. Na hasa hata kama ulivyoona kama wakati wa kabla ya uboreshaji tuweza kukutana nao. Na hivyo hivyo kabla ya mchakato wa uchaguzi tutakutana nao na kuambia maandalizi yako hivi, tumefikia hapa, na wenyewe watatoa maoni yao na tutaweza kuwasikiliza. Unaona? Kwa hiyo tume imekuwa na kawaida hiyo na itaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo kabla, baada ya kutangaza hiyo tarehe rasmi ya uchaguzi, tutakutana na wadau wetu ambao ni vyama vya siasa, na kuna makundi maalum ambayo huwa tunakutana nayo ya vijana, walemavu, kwa ajili ya kukidhi mambo mbalimbali ambayo tunawapatia taarifa, na pia kuna taarifa zingine ambazo tunawapatia kama walemavu jinsi ya kuweza kuingia katika mchakato mzima wa uchaguzi.
Kwa hivyo tunahamasisha kwa kweli watu ambao wamejiandikisha kujitokeza kwenda kwenye kuangazia kwenye daftari la wazi ambalo litawekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20 kwenda kuhakiki taarifa zao. Na hapa nitauliza watu wa tume kabla sijawaga, na nyinyi mnawahakikishia kwamba Watanzania hawa ambao watakaojitokeza kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20, uchaguzi huu mtausimamia kwa uhuru na haki kabisa?
Ya, kweli. Kwa sababu sisi kama tume kama alivyosema mwenzangu, tunafanya shughuli zetu kwa kufuata taratibu, sheria za uchaguzi na sheria za nchi. Tutasimamia kwa haki na uwazi, na ndio maana shughuli zote hizi tumeanza kwa kuwashirikisha wadau na tunaweka wazi kila kitu. Unaona, hata uboreshaji nimekuambia kwamba tunashirikisha. Ndio maana tunaweka mawakala pale, kitu kiwe wazi kwamba hata wapiga kura wawemo wenye sifa, wasije kawa ambao hawana sifa. Huo ni mmoja ya mchakato ambayo ni ya uchaguzi. Kwa hiyo na zingine, na hata kwenye uchaguzi tunaweka mawakala ambao wanakuwepo, wanakuwa wanaangalia zoezi zima kuanzia inavyofunguliwa kituo, wanakuwa wapo na wanakuwa wanatoa maoni yao kwa kujaza fomu maalum kwamba nimeridhika huu utaratibu, sasa naona tuanze kupiga kura, au nimeridhika ili kiweze kuendelea. Kwa hiyo tunawahakikishia kabisa kwamba
uchaguzi huu utakuwa huru. Na Nuru, tunamalizia kwako. Sasa wahakikishie na wadau wa vyama vya siasa, pamoja na kwamba walikuwa wanadai pawepo na tume huru, nyie mtasimamia uchaguzi utakuwa huru na haki.
Ni kweli kabisa.
Pamoja na kwamba wanadai kuwa na tume huru.
Kweli kabisa.
Na muda wenyewe hautoshi. Kwanza madai yao mnayaonaje nyie?
Sisi tunachua kama ni changamoto. Sawa. Lakini naweza nikasema pia sio ya kweli, kwa sababu yote haya tunawashirikisha. Ukiacha wadau wakubwa wa Tume ya Taifa ni vyama vya siasa, pia ni waandishi wa habari mkiwemo na nyinyi.
Sawa.
Tukiwa na vile vikao lazima tuwaalike.
Ndio.
Mnakuja. Naamini kila kitu kinaonekana pale. Lakini niwasisitize kwamba wananchi, wakati ukifika wa uchaguzi kila kitu kitaenda kwa haki. Lakini sasa hivi tunazungumza kwenye uwekaji wazi, wananchi wajitokeze kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 20 kuhakiki taarifa zao kwenye vituo walivyojiandikishia. Kuhakiki taarifa zao kwa maana kwamba wanaangalia yule ambaye taarifa zake zimekamilika hatasubiri uchaguzi. Yule ambaye taarifa zake zina kasoro, na maana atakuta kivuli, na maana hazina picha, atakiwa aende sehemu husika, na maanisha halmashauri au kituo chake alichojiandikishia. Utakuwa na matangazo yanaendelea halmashauri ili aweze akakamilisha taarifa zake. Ndio maana tume tunasema kwamba kadi yako, kura yako, nenda kajiandikishe.
Kadi yako, kura yako, nenda kajiandikishe. Anamalizia hivyo Nuru Riwa, afisa elimu ya mpiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nakushukuru sana Monica Mnaka, mkurugenzi wa msaidizi kutoka idara ya habari elimu ya mpiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tukizungumzia zoezi la uwekaji wazi daftari la kudumu la wapiga kura. Hii ni awamu ya pili kwa ajili ya watu kuhakiki taarifa zao, taarifa ambazo zinaanza kuhakikiwa kuanzia tarehe 17 mpaka 20, wakati huu ambapo vyama vya siasa nchini vimeshapiga kipenga chake kwa ajili ya wale wanaotaka kutia nia kuonesha dhamira yao ya kutaka kuliongoza taifa hili kujitokeza hadharani na kutia nia. Chama cha Demokrasia na Maendeleo tayari wagombea takribani 4 wameshajitokeza na kuonesha kwamba dhamira yao ya kuomba ridhaa ya chama chao ili kiwaridhie kupeperusha bendera ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo katika nafasi kubwa ya juu Ya urais. Chama cha Mapinduzi nacho huko visiwa vya Unguja na Pemba kwamba leo dirisha ndo rasmi limefunguliwa na tutashuhudia pilika pilika katika ofisi za chama hicho na mapilika pilika za katika baadhi ya ofisi za chama hicho, cha Chama cha Mapinduzi, watu kuonesha nia yao ya kutaka nafasi hiyo ya juu ya chama cha ingawa kimeweka utaratibu chama hiki kwamba mwaka huu utaratibu wake ni kwamba zile mbwembwe na shangwe zitakuwa hakuna. Haya. Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wenyewe wamesema tuko tayari sasa kusimamia uchaguzi uliokuwa huru na haki. Maneno yao wenyewe, mimi sijaongeza neno lolote, wao ndo wamesema hivyo. Mimi ni Jamali Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet, na waruhusu maafisa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuendelea kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Asante sana.